Bado tunaendelea kuzungumza michezo. Bongo5 kama kawaida yetu tunakutana na wadau mbalimbali wa kimichezo. Na tunafahamu hapo jana kulikuwa kuna mechi mbili za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Young Africans dhidi ya Fountain Gate wakipata ushindi wa mabao 2-0. Lakini pia kwa upande wa Simba walicheza dhidi ya Mbeya City kule Isamuhyo Meja Jenerali, na wakapata ushindi wa mabao 3-0. Na stori kubwa jana ilikuwa ni Mohamed Bajaber, mchezo wa kwanza, goli la kwanza, touch ya kwanza. Hiyo sio kazi yangu, mimi nipo na Dogo Yusufu hapa ambapo atatupeleka katika uchambuzi. Tutaenda kutazama mengi ambayo yameweza kutokea katika michezo ya jana. Yusufu, vipi?
Ah, safi.
Uko vizuri?
Iko vizuri kabisa. Ya, unajua kila mtu ana maoni yake na uhuru umekuwa ni mwingi sana Tanzania.
Uhuru umepitiliza.
Kila mmoja anazungumza la kwake, lakini sifikiri kama ni sahihi na mimi binafsi siwezi nikaungana naye kwa sababu sina ushahidi wa kuthibitisha hilo, lakini nafikiri ndio kocha pekee ambaye amekaa kwa muda mrefu kwenye kikosi cha Simba kuliko kocha mwingine yote. Kipindi cha Sven Vandenbroeck, Didier Gomes da Rosa, Peter kina Uchebe.
Uchebe.
No, kipindi cha Uchebe hakuwepo.
Uchebe hakuwepo.
Yes, amepita Robertinho, Pablo Franco ambaye amekuwa kocha msaidizi wa Real Madrid pia alikuwepo. Kwa hiyo ni kocha ambaye amekuwa na vitu vingi sana na skendo yake ama historia yake imekuwa ni nzuri sana akiwa Simba kutokana na hizo nyakati ambazo amezipitia. Maneno yamekuwa ni mengi sana kwa baadhi ya watu wakishauri kwamba ni wakati sahihi sasa wa Simba kumwamini kama kocha mkuu.
Wakati sahihi.
Lakini moja kati ya kitu ambacho kinawarudisha sana Simba na Yanga nyuma kimaendeleo ni kusikiliza maneno ya mitandaoni na kuyafanyia kazi ama kuwasikiliza baadhi ya wachambuzi ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa. Yaani kuna wachambuzi ambao anaenda na upepo. Ikitokea hivi sasa Neo Maema anafanya vizuri, huyu ndo mchezaji. Akizingua aondoke. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki ambacho Simba ametoka kuachana na kocha wake, uko unategemea zaidi wachambuzi kuwa mstari wa kwanza kuwashauri Simba namna gani ambavyo ya kufanya. Lazima tutoe faida za Matola kuwa kocha mkuu, tutoe pia madhara ya Matola kuwa kocha mkuu.
Kabisa.
Faida ambayo wataipata Simba kama watamwamini Matola kuwa kama kocha mkuu, kwanza ni kocha ambaye kwa asilimia kubwa alikuwepo kwenye technical bench msimu uliopita. Kwa hiyo alikuwa ni sehemu ya yes, kwa maana alikuwa ni sehemu ya makocha wa Simba msimu uliopita. Kwa asilimia kubwa sana amehusika kwenye usajili, binafsi naamini hivyo. Mbali na kuhusika tu kwenye usajili, kwenye pre-season kule Misri alikuwepo. Kwa hiyo maandalizi alishaanza mapema. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana meneja Dimitar Pantev kuonekana ni bora mbele ya Matola ambaye alikuwa kwenye pre-season, amehusika kwenye usajili na anajua namna gani ya kuwatumia wachezaji. Ni sahihi kusema kwamba kati ya Matola na Pantev, Matola anawajua zaidi wachezaji wa Simba kuliko Pantev, si ndio? Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana Pantev kuonekana ni kocha wa kawaida mbele ya Matola kama angeweza kupewa imani ya Matola kuwa kocha kama mkuu. Mimi binafsi ninaamini wangempa nafasi ya Matola kuwa kama chaguo la kwanza and then meneja wakampa nafasi ya pili, inawezekana tungekuwa tunazungumza positive kwenye upande wa kimataifa kwa sababu ya hiyo faida ambayo Matola alikuwa nayo. Lakini madhara ambayo watayapata kama Simba atamwamini Matola kuwa kama kocha mkuu ni kwamba si kocha ambaye ana CV sana.
CV yake sio kubwa.
Yes, CV yake sio kubwa. Mbali na kuwa kwenye mpira wa kisasa hivi sasa tuamini sana kwenye CV kwa sababu kumbukizi bora hata Fadlu na msajili Simba si kocha ambaye alikuwa na mafanikio makubwa. Lakini Matola si kocha ambaye ana CV kubwa, experience yake kwenye michuano ya kimataifa bado ni ndogo sana. Kwa hiyo inawezekana wakamwamini kumpa hiyo nafasi ya kuwa kocha mkuu, lakini wakawa na beti. Na ukumbuke kwa mashabiki wa Tanzania au viongozi, kulingana pressure ya nje ya uwanja, kama Simba anakwenda kupoteza tu mechi mbili kwenye michuano ya kimataifa, ni rahisi sana watu kuanza tena kumzungumza in negative Selemani Matola. Mimi binafsi nitaanza kulijaji daraja la Matola kwenye mchezo wa Mzizima Derby dhidi ya Azam.
Jumapili.
Yes.
Na kuna swala la Neo Maema.
Yeah.
Wanaweza kwa nini Maema anaonekana hana ile performance kubwa sana, lakini kila first 11 utamwona Maema.
Yes.
Ya, kumekuwa na hiyo kauli za nje ya uwanja akizungumza why Neo Maema amekuwa akihusishwa kwenye kila mchezo aliyakuwa bado ana performance nzuri na bado kuna wachezaji ambao wanaweza wakafanya kitu kile ambacho Maema amekuwa akikionyesha, kwa maana kiwango chake ni kama akijaa kwenye ule ubora ama kwenye matarajio ambayo watu walikuwa wanamtarajia wakati anahusishwa kujiunga na Simba. Lakini kwa taarifa za ndani ambazo niko nazo ni kwamba wakati Simba anaingia makubaliano na Neo Maema, kwenye mkataba kuna kipengele ambacho kinasema kwamba ili Neo Maema ajiunge na Simba, kwanza kipengele ambacho amekiweka, kama Neo Maema atakuwa kwenye kikosi cha Simba ni lazima kucheza, kama hayupo kwenye majeraha kucheza ni lazima.
Ni lazima kucheza akiwepo kikosi kama ni mzima.
Yes. Yeah, yani kama hayuko kwenye majeruhi, labda akosekane kwa sababu ya nje ya majeruhi ama yeye mwenyewe kuamua asicheze, lakini kwa maana vipengele ambavyo amekiana kwenye mkataba, Neo Maema mtaendelea kumuona kwenye kila mchezo hadi pale ambapo ataondoka. Kwa hiyo atacheza hata dakika 45 kipindi cha kwanza au ataingia 45 kipindi cha pili. Kwa hiyo Neo Maema mkataba wake ndo unamfanya kuwa chaguo la kwanza la mwalimu au la pili kwenye kila mchezo. Kwa hiyo sio kwa sababu anacheza kwamba ni mchezaji mzuri sana kuliko kina Jean Charles Ahoua, sio kwamba anapewa nafasi kwa sababu ni bora sana kuliko kina Mpanzu na wachezaji wengine, lakini makocha wanalazimika kumpa nafasi ya kwanza kulingana na makubaliano ambayo yapo kwenye mkataba.
Ni mkataba. Ai bwana, sisi tuende kwa upande wa pili, Young Africans nao walipata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Fountain Gate.
Yeah. Yes.
Tunatazama sajili ambazo zimefanyika Young Africans kwa msimu huu, lakini kubwa zaidi nataka tumguse Ecua pamoja na Doumbia.
Yeah. Yes.
Kwa kipindi kifupi ambacho umewashuhudia akicheza na Young Africans, mchango wao umekaaje?
Nafikiri kwanza ningeanza na kikosi cha Yanga kiujumla kinaundwa na wachezaji gani ambao ni hatari zaidi ama ni wachezaji ngapi ambao wanaiunda Yanga.
Sawa.
Kwa namna ambavyo naitazama Yanga ni timu ambayo inaundwa na wachezaji watatu.
Ambao ni hatari.
Na kuthibitishia hilo wachezaji wakikosekana kwa namna moja ama nyingine utaona namna ambavyo timu ina struggle. Tumkose Pacome Zouzoua, tumkose Dickson Job, tumkose Djigui Diarra. Yanga atoboe aendi popote.
Hiyo ndio mihimili ya Yanga unataka kusema msimu.
Huo ndo uti wa mgongo wa Young Africans. Yaani hiyo ndo engine ambayo inaiendesha Young Africans ya michuano ya kimataifa na ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hao wachezaji watatu wakikosekana, Yanga ita struggle vibaya mno. Na kwa kuthibitisha hilo, kianza tena mchezo wa jana amekosekana Pacome Zouzoua. Uliona namna ambavyo timu ilistruggle kuweza kupata mabao kipindi cha kwanza hadi ambapo inatokea goli la mkwaju wa penalty ambalo kirudi kwenye marejeo haikupaswa kuwa penalty.
Kwa walipewa tu penalty.
Yes, ni kama refari alipepesa pale, alifanya maamuzi ambayo nafikiri hakuwa na uhakika nayo, lakini akaenda kuinufaisha Young Africans.
Hakuwa na uhakika nayo.
Twende kwenye swali lako la msingi kwa wachezaji ambao umeniuliza, tukianza na Celestian Ecua. Ecua akiwa ASEC Mimosas, mchezaji ambaye anaweza kucheza kama namba 9, mchezaji ambaye anaweza kucheza kama namba 8, kwa maana namba 8, lakini pia anaweza kucheza kama namba 10. Ujue namba 10 na namba 8 hawaachani sana. And then kushoto na kulia namba zote anaweza kuzicheza kwa maana 11 na 7. Lakini akiwa ASEC Mimosas rekodi yake inaeleza kwamba alifunga mabao 10 akiwa na assist 2, lakini akiwa amefunga mabao mawili kwenye michuano ya kimataifa akiwa ASEC Mimosas, yes. Lakini kitu ambacho kinawashangaza mashabiki wengi ni performance ambayo amekuwa nayo kwa kikosi cha Young Africans. Watu walikuwa na matarajio makubwa sana kulingana na mchango ambao alikuwa nao akiwa ASEC Mimosas, lakini pia sifa za kiuchezaji ambazo yuko nazo. Kuna namna ambavyo unajiuliza kitu gani ambacho amekutana nacho, lakini naenda mbele na kurudi nyuma, inawezekana Yanga wamesajili wachezaji kwenye kipindi cha Romain Folz, ukumbuke, si ndio? Inawezekana Romain Folz ndo angeweza kuwatumia vizuri wachezaji kulingana ndiye ambaye aliwapendekeza wachezaji, ama inawezekana pia Yanga imeleta wachezaji ambao waendana na falsafa ya Yanga, ama inawezekana wachezaji hawa hawapasi, kwa maana daraja la ubora wao kulinganisha na kikosi cha Young Africans ni vitu viwili tofauti.
Bado bado jibu.
Hayo yote ni maswali ambayo unajiuliza, lakini majibu nakosa. Nafikiri moja kati ya kitu ambacho Ecua anakikosa, kwanza anacheza kwenye pressure ya hali ya juu, kitu ambacho mimi binafsi kinanishangaza kwa sababu Vitu ambavyo anavifanya uwanjani na daraja lilonalo ni vitu viwili tofauti. Kuna namna ambavyo unatamani kumuona akiwa bora zaidi kwenye namna ya kutumia nafasi ama kuiunganisha timu akiwa anaelekea kwenye lango la timu pinzani, lakini maamuzi ambayo anakwenda kuyafanya wewe mwenyewe unabaki mdomo wazi. Baada ya kumuona kwenye mchezo dhidi ya KMC alikuwa na kiwango bora sana, nikaamini inawezekana safari yake ikaanzia hapo, lakini bado kwenye michezo kadhaa ambayo amecheza ameonekana kuwa mchezaji wa daraja la kawaida.
Hana mwendelezo.
Yes. Unakuja pia kwa Dumbia vivyo hivyo, kitu ambacho kinanishangaza, simuoni yule Dumbia ambaye tulimtarajia, mchezaji ambaye uzoefu wake ni mkubwa, amecheza hadi nje ya bara la Ulaya, si ndio? Mchezaji ambaye wakati anajiunga na Young Africans amepewa majina mengi sana. Akamwita AI. Tuliamini kwamba atakuwa na Google performance za wapinzani na kwenda kuthibitisha kile ambacho yuko nacho, lakini mambo yamekuwa tofauti sana. Nafikiri yupo kwenye poor performance kiasi ambacho mimi binafsi sikutarajia, kwa sababu inawezekana tukasema muda ni mchache, lakini tujaribu kurudi kwenye hiyo nafasi ya huyo mchezaji ambaye alikuwa anacheza kwenye hilo eneo, kwa maana Stephane Aziz Ki. Hata wakati anajiunga na Young Africans msimu wake wa kwanza, Azizi hakuwa kwenye kiwango bora sana, lakini alimaliza msimu akiwa na mabao 9. Kama unakumbuka, aliwafunga Simba akiwa anasawazisha goli la faulu, anamfunga Manula uwanja Mkapa pale. Piga umeme sana shuti hapa na Mbagara, akaweza kuisawazishia Young Africans. Lakini kwake imekuwa tofauti sana, akiwa anacheza umuoni kabisa yule mchezaji ambaye unaamini anaweza akasimama kwenye nyakati ngumu ambazo Yanga wanamhitaji. Rudi tu kwanza kwenye msimu uliopita, na inawezekana niseme kwamba wachezaji wamepata bahati kubwa sana msimu huu. Unajua ukirudi msimu uliopita Yanga ilikuwa na wachezaji bora sana kiasi ambacho Chama alikuwa anaonekana mchezaji wa kawaida, mbali na kuwa kila akiingia alikuwa anaweza akafanya kitu ambacho tutabaki tukimjaji, kwa maana anaweza akaassist ama akafunga, lakini bado hakuwa anapata imani ya kwanza kikosi cha kwanza moja kwa moja. Lakini tazama msimu huu, ukianzia kwenye lile eneo la namba 8 kuelekea mbele, hakuna mchezaji mwenye uhakika wa kucheza ukiacha Pacome, Maxim pia pamoja na Prince Dube. Kwa unaona namba 11 kina Edmund John, kina Offen Chikola, kina yes, kwa maana Mudathir amekuwa ni kama amekosekana, kwa maana mechi ambazo alikuwa hayupo.
Hata Mudathiri pia.
Ukimwacha Duke Abuya, kwa sababu Duke Abuya na Mudathir watu wanarudi kwenye eneo la chini huko, si ndio? Tuanzie pale namba 10 au namba 8 kwenda juu, kwa sababu nikwambia namba 8 ni watu, namba 8 namba 10 ni watu ambao wanashabihiana. Kushoto na kulia kuna wachezaji ambao wana uhakika wa kucheza. Kulitegemea kuona kwamba urahisi wao kuingia kwenye mfumo wa mwalimu ama kuingia kwenye kikosi cha kwanza ingekuwa ni rahisi, lakini imekuwa ngumu. Kwa naenda mbele na kurudi nyuma na najipa majibu mwenyewe, inawezekana usajili wa Young Africans msimu umefeli, kwa maana scout yao haikuwa bora. Hayo yote ni maswali ambayo najiuliza.
Lakini vipi kwa upande wa Balla Conte? Tulitegemea kuona makubwa sana kulingana na sajili ambazo pia imefanyika na namna ambavyo alionyesha akiwa katika klabu ambazo alikuwa anacheza awali.
Ya, ndo pale hapa tunarudi kwamba inawezekana usajili wao umefeli kwa sababu ya hicho ambacho tunakizungumza. Mchezaji kama Musa Balla Conte tulimtarajia kwa mle ambao yuko nao, kwa performance ambayo alikuwa nayo akiwa CS Sfaxien, angeweza kuja kuvivaa viatu, inawezekana hivi sio kwa asilimia kubwa sana kulinganisha na Aucho, lakini tukaweza kumuona kwenye kikosi cha kwanza. Lakini hadi hivi sasa mimi binafsi naweza nikasema Balla Conte ni mchezaji wa kawaida mbele ya Semfuko Chazi. Yaani Semfuko Chazi anaonekana ni bora kuliko Musa Balla Conte, kitu ambacho ni tofauti sana. Mchezaji ambaye anachukua hela nyingi, wanalipiwa ushuru hawa. Wachezaji wa nje wanatumia gharama kubwa sana.
Sana.
Sasa anapokuja kikosini alafu akashindwa kuonyesha kile ambacho uko nacho.
Au kutokuaminiwa na kupewa nafasi labda.
No, hakuna mchezaji ambaye mchezaji hatumwamini, yani mchezaji hatumpimi kwenye mechi moja, of course naamini. Lakini kwa dakika ambazo amezipata Musa Balla Conte, kwa wachezaji wengi sana wanazitamani kuzipata hizo dakika na wanazikosa, na akizipata anaonyesha kweli kitu gani ambacho niko nacho. Ni zaidi kusema Wilson Nangu amecheza mechi yake ya kwanza kabisa, pale pale aliweza kuibeba imani ya mwalimu kuweza kuanza kikosi cha kwanza, si ndio? Lakini rudi hata kwa Duke Abuya wakati anajiunga na Young Africans, mechi yake ya kwanza alionyesha kiwango cha kawaida sana, lakini ikaanza kumpa imani mwalimu ya kuona kwamba tumeleta mchezaji wa kina Yusuf Kagoma, tazama kina Alassane Kante wale mchezaji wa Simba.
Si kama amepata muda mwingi sana wa kucheza. Hadi hivi sasa Simba amecheza, sifikiri kama amecheza kwenye ligi kuu, amecheza mechi 4. Young Africans amecheza mechi 5, si ndio? Sio mechi nyingi sana, lakini kwa maana ya kupima ubora mchezaji uhitaji mechi 5, 10 na kuendelea. Mechi 2 unaanza kuanza kupima sifa za mchezaji. Kwa mfano, jana tumemtazama Mohamed Bajaber. Kwa namna ambavyo nimemtazama, of course ni mapema sana kuanza kumjaji, lakini kwa namna ambavyo nimemuona, kwanza ni mchezaji ambaye anajua kucheza na nyakati, uwezo wa kujiposition. Yaani ukiona mchezaji anafunga, kwanza akili yake ya kuweza kujiposition ni kujua ni wakati gani anapaswa kuwa sehemu gani. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho tunampima mchezaji. Haihitaji hata mechi 10 na kuendelea. Wamekuwa wakipata nafasi dakika kadhaa, of course hawapati ile imani ya kumaliza dakika 90, lakini unaona kwenye kila mchezo kuna namna kocha anawapa imani na bado anakosa kile ambacho anakihitaji. Na kama unakumbuka jana baada ya Pedro Gonçalves mchezo kutamatika, aliulizwa akasema, mchezaji unaposajiliwa klabu kama Young Africans, ukipewa nafasi hakikisha unafanya kweli, kwa sababu hadi unakuja kikosi kwenye timu kama Young Africans, wewe umeonekana ni bora kuliko wachezaji wengine ambao wameachwa. Kwa hiyo uhitaji kupewa muda mkubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans. Na ili nakuthibitishia, sitoshangaa dirisha dogo Musa Barakonte kuondoka, kwa sababu kwanza vilabu vyetu havina subra. Yaani kama kocha wa Simba ameweza kufukuzwa ndani ya siku 59, amecheza mechi 5, ajala sikukuu yoyote. Mchezaji ni nani? Kuna timu ambazo zinajua kuvumilia kama United, timu kama Liverpool, lakini sio kwa Tanzania.
Sio kwetu.
Yes.
Bwana Yusuf, mimi nakushukuru sana.
Asante.